Wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amewataka makamanda wa jeshi hilo kuja na majibu ya nguvu kwa mikoa iliyoanza kufanya vurugu kwenye misafara ya wanasiasa, ikiwemo kurusha mawe na wale waliohusika kuchoma ofisi za vyama vya siasa. Mwanahabari wetu Agnes Almasi ana taarifa zaidi.
IGP Sirro amesema hayo katika kikao cha viongozi wa kamati ya amani jijini Dar es Salaam na kusema kuwa watu hao watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Na ni lazima tuwafundishe adabu hao watu wa hovyo hovyo waweze kutii sheria. Kama unatumia jiwe, tutatumia nguvu ya kadri. Kama unatumia moto kuchoma hayo hizo ofisi, tutatumia nguvu ya kadri. Sasa kama weather zinachomwa na wenyewe wenye taasisi, lakini ni vizuri tukajua wenye taasisi ni nani. Lakini kama kuna mtu ambaye anachoma kutoka nje ya taasisi, ni lazima tumshughulikie kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya amani Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amesema watashirikiana na jeshi la polisi kutoa elimu na kuhubiri kwa waumini wao kutii na kutovunja sheria za nchi.
Jeshi la polisi na viongozi wa dini tukishirikiana katika swala zima la elimu juu ya swala zima la uchaguzi, lakini tukishirikiana katika information juu ya wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanahatarisha amani ya nchi yetu. Tunaamini kwamba tutavuka katika uchaguzi huu kwa salama na amani.
Mara nyingi nchi nyingi zimeingia katika machafuko katika kipindi hiki cha uchaguzi, na tumesisitiza tena na tena katika kikao chetu hiki kwamba Watanzania, amani tulionayo imejengwa kwa gharama kubwa sana, lakini ni rahisi kuitowesha kwa muda mfupi sana. Katika mambo yote, hata kama tuna tofauti zetu za kiitikadi, tuangalie tunazungumza nini, tunatumia lugha gani.
Nikiripoti kutoka bwalo la maofisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, Agnes Almas, ITV.